Kwa msiba huu mkubwa ambao umetukuta na umetukuta ghafla. Mwenyezi Mungu awapatie faraja kila mmoja wenu, faraja kwa familia, faraja kwa majirani, marafiki na wote ambao wameguswa na msiba huu kwa namna moja au nyingine. Lakini sisi kama binadamu tunafundishwa katika sehemu mbalimbali za maandiko matakatifu. Tunaambiwa ya kwetu ni 70. Ingawa siku hizi makaburini ukienda unasema hata 70 haifiki. Kumbe hata uhai, miaka tunayoishi ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini leo muhimu ni namna ambavyo tunaishi. Tunaishi na wenzetu wote, ndugu zetu, marafiki wote tunaofanya kazi nao katika taifa letu. Kwa napenda kuwashukuru sana wote ambao walimhudumia Dr. Faustin Ndugulile kwa upendo katika kipindi ambacho hakuna mtu alitarajia. Mimi nilikuwa naye Arusha kwenye mkutano wa mawaziri wa afya wakati akigombea nafasi ya kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Mtu mwema kweli. Na watu wote walisema sasa tumepata kiongozi mwingine kutoka Tanzania. Na matumaini yetu na serikali nzima ilikuwa kwamba basi mwezi wa pili tutakuwa na Mtanzania katika nafasi hiyo ya pekee kabisa. Faustin alifanya kazi vizuri. Mimi ninashuhudia, nimefanya naye kazi akiwa naibu waziri wa afya, mimi nilikuwa waziri wa fedha. Na katika mazingira magumu kweli, saa nyingine kwenye kamati wametubana, marehemu Dr. Ndugulile alishika msimamo kutetea hoja za serikali. Lakini alikuwa ni mtu rafiki na rahimu kwa kila mtu. Labda umchokoze, lakini sikuwahi kuona. Alikuwa ni mtu mwenye nidhamu. Kama pangekuwa na uwezekano basi tungemwambia Mungu turudishie kwanza, lakini haiwezekani. Tumshukuru Mungu kwa maisha yake aliyotupatia, na kila mmoja ajifunze kuishi vema na ndugu zake. Nilikuwa naongea na mdogo wake hapa na familia ndani kule, wote wanakiri alibaki yeye ndiyo baba wa familia, baba mwema kabisa. Kwa basi nasi tujifunze, maana kila hatua na sisi tunapiga kuelekea huko huko. Huwezi kujua, naweza kuwa naongea hapa kumbe na mimi dakika zangu zimekaribia. Kwa tujitahidi pia pale ambapo kama mnavyofanya sasa, pale wenzetu wanapopata magumu na hata yale matamu pia, kama binadamu wa Tanzania, ndio jadi yetu kushirikiana. Mimi nawashukuru sana wote ambao mmefika hapa kuifariji familia, sio tu hadi tutakapomuhifadhi.